ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها، حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها، حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن.
وبركاته. أعوذ بالله من الشaitan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia tukakutana siku ya leo ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wa Dhulhijja. Mwezi wa Dhulhijja ni mmoja katika ile miezi mitukufu ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia ina sharaf na ina utukufu katika Uislamu. Inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi minha arba'atun hurum. Mwenyezi Mungu asema kuna miezi minne ambayo ni mitukufu katika ile miezi 12, na miongoni mwa hiyo miezi mitukufu ni huu mwezi wa Dhulhijja. Miezi mitatu imefuatana ambayo ni Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram, na mwezi mwingine uko peke yake ambao ni mwezi wa Rajabu. Hii ndio miezi minne mitukufu. Utukufu wake nini? Utukufu wake ni kuwa katika miezi hii damu haifai kumwagika, na ndiyo hata ukisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutopigana na wasiokuwa Waislamu haswa katika hii miezi mitukufu, isipokuwa ikiwa wao wataanza vita, Waislamu na wao wasikubali, ila wafanye raddul fi'li, walipize kwa sababu ya kuvamiwa na makafiri kama wale. Mwezi wa Dhulhijja una haya masiku 10 ambayo tuko ndani yake. Mwezi wa Dhulhijja umetukuka kwa haya masiku ambayo sisi tuko ndani yake, na wanazuoni Wameyafanya masiku haya 10 ni bora sana, bali hata wengineo wamesema ya kuwa masiku haya ni bora kuliko hata yale masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, masiku 10 ya mwisho, masiku ambayo kila mmoja yuwafanya kheri. Baadhi ya ulamai wasema masiku haya tuliyoko ndani yake yana ubora kuliko hata yale masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu yale masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani yametukuka kwa kuwa kuna usiku mmoja ndani yake una cheo, lakini haya masiku 10 ni masiku yote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yana cheo na yana daraja. Al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali katika kitabu chake Lataiful Maarif, katika kuzungumzia fadhila za haya masiku 10, ameeleza mambo mengi kwamba masahaba ridwanullahi alaihim yakifika masiku haya walikuwa wakijitahidi sana kwa takbira, walikuwa wakijitahidi kwa kusoma Qur'ani, walikuwa wakijitahidi kwa kutoa sadaka, walikuwa wakifanya ibada mbalimbali, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yasema hakuna masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufurahi mwanadamu akifanya amali katika masiku hayo kama haya masiku 10 ambayo sisi leo tuko ndani yake. Mama zangu, dada zangu, masiku ndio haya yaelekea kumalizika. Sasa hivi tutaingia katika masala ya heka heka zaidi, na hatujui kwamba mwakani masiku haya tutayadiriki tena au hatutoyapata tena. Yule ambaye hajafanya chochote kheri yoyote katika masiku haya ajaribu afanye kile ambacho Mwenyezi Mungu atamwezesha. Yule ambaye hajafunga kuanzia mwanzo wa haya masiku mpaka sasa hajaingia katika ibada ya swaumu, basi ni vizuri mtu kama huyu ahakikishe kama hataanza kesho, basi ahakikishe ile siku ambayo watu wamesimama Arafa mtu amefunga, kwa sababu kuna kitu chaitwa at-ta'rif. At-ta'rif ni wakati watu wamesimama Arafa na wewe huku uwe wafanya kheri, wafanya ibada yoyote, kama ni dua, kama ni chochote. Taban nyinyi kina mama muna shughuli nyingi za kufanya kwenye majumba, lakini ikifika ile siku ambayo watu wako Arafa, jiwekee muda fulani katika ule mchana, jitengee wakati ule ukae faragha wewe na Mola wako. Katika hii faragha, kama wataka soma Qur'ani, kama wataka katika hiyo faragha mswalie Mtume, kama wataka kwenye hiyo faragha lete istighfari, lete tasbihi, ili na wewe ufanye amal pamoja na kwamba umefunga katika siku ambayo ni bora, uwafikiane na watu walioko katika viwanja vitukufu. Na kubwa zaidi, twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutolee njia mwakani sote tukutane katika viwanja vitakatifu. Wale ambao washakwenda, Mwenyezi Mungu awafungulie warudi tena, na yule ambaye hajakwenda na hamu anayo, Mwenyezi Mungu inshallah asahilishe haya mambo, ili kila mmoja wetu mwisho wa siku aende akaone, akaione ile Alkaaba anayoiona kwa picha, aione ayanan, ile pale mahali alipozaliwa Mtume ambapo twasoma katika sira, aambie kwamba hapa ndio mahali alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aende akaone ile sehemu ambayo ndio asayu baina Safa wal Marwa, aende akaone Minani mahali gani, aende akaone kisima cha Zamzam kiko mahali gani. Yani mtu Mwenyezi Mungu twamuomba atupe taufiki sote tuende tukashuhudie yale mambo kama tunavyoyasoma kwenye vitabu, tuende tuyaone hakikatan namna yalivyo. Kwa dakika hizi chache ambazo ziko mbele yetu, tutakumbushana hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema, ma kana rifqu fi shay'in illa zanahu Wama nuzia min shay'in illa shanahu. Mtume asema alayhi salatu wassalam, ma kana rifqu fi shay'in, upole ukiingia mahali popote, illa zanahu, lazima kile kitu kinachoingiliwa na upole hupambika. Wama nuzia min shay'in, na upole ukitolewa mahali, upole ukitolewa kwa wazazi, upole ukitolewa kwa walimu, upole ukitoka katika nyumba, Mtume asema illa shanahu, illa pale mahali huharibika na huingiliwa na ukorofi. Haya ndugu zangu, mama zangu, ndiyo ambayo kwamba tutajaribu kwa dakika hizi tuzungumze na tuone baadhi ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na namna Mtume alivyokuwa akiamiliana na upole na namna watu walivyofaulu kwa sababu ya kuamiliana katika muamala wao kwa kutumia upole. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi yasema, inna Allaha idha arada bi ahli baitin khairan adkhala alayhim ar-rifqa wa idha arada Allahu bi ahli baitin sharran naza'a minhum ar-rifqa. Idha arada Allahu bi ahli baitin khairan, Mtume asema Mwenyezi Mungu akiipendelea nyumba yoyote na watu wa hiyo nyumba, Mwenyezi Mungu akiwapendelea kheri, kitu cha kwanza atakachokitia katika ile nyumba, Mtume asema adkhala alaihim rifqa, Mwenyezi Mungu katika ile nyumba huingiza upole. Baba akawa mpole, mama akawa mpole, au mmoja wao akawa mpole. Nyumba yoyote ambayo Mwenyezi Mungu ameitia upole ndani, hiyo nyumba Mwenyezi Mungu yuaitakia kheri. Kisha Mtume akasema, wa idha arada Allahu bi ahli baitin sharra, Mwenyezi Mungu akitaka nyumba yoyote kuitilia shari, nyumba yoyote Mwenyezi Mungu akitaka kuitilia ukorofi, Mtume asema nazaa minhum arifqa, Mwenyezi Mungu katika nyumba ile huutoa upole. Kwa hivyo kila mmoja aiangalie nyumba yake anayoishi. Ikiwa nyumba unayoishi ndani kuna upole, basi hii ni dalili kwa hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni dalili kuwa Mwenyezi Mungu nyumba ile yuaitakia kheri. Na nyumba yoyote ambayo ukiiangalia ni moto kwenda, kila mmoja ni hasira kwenda, kila mmoja ni mkali moja kwa moja, hakuna kurudi nyuma, hakuna mswalie Mtume, basi hiyo ni dalili ya kuwa Mwenyezi Mungu nyumba hii hakuipendelea kheri, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu hakuitia upole nyumba kama ile. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akasema, hadithi nyingine, inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa wa yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala al-unfi wa ma la yu'ti ala ma siwa. Mtume asema inna Allaha rafiqun, Mwenyezi Mungu ni mpole. Na wallahi lau Mwenyezi Mungu hangekuwa mpole kwetu, tungelikuwa sote tumeangamia. Yale maasia ambayo watu wa muasi Mwenyezi Mungu, yale madhambi ambayo watu wa muasi Mwenyezi Mungu, lau Mwenyezi Mungu si upole wake kwa waja wake, Mwenyezi Mungu ana sifa ya hilmun, lau si upole wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake, watu wote wangelikuwa wameangamia. Chukua mfano katika suratu Maryam, mwisho mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwazungumza kuhusu jambo linalomuudhi, la muudhi yeye Mwenyezi Mungu hilo jambo, la udhi mbingu na ardhi, la udhi majabali. Mwenyezi Mungu asema, Waqalu ittakhadha arrahmanu walada, wale makafiri na hawa Wakristo hudai wakisema kuwa ittakhadha arrahmanu walada, Mwenyezi Mungu ana mtoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hili jambo ambalo kwamba wao walidai ni jambo kubwa, ni shay'an idda, ni jambo kubwa. Ukubwa wake nini? Takadu samawatu yatafattarna minhu watanshaqu al-ardu watakhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. Mwenyezi Mungu asema takadu samawatu yatafattarna minhu, mbingu zikisikia watu wasema kuwa Mwenyezi Mungu ana mtoto, mbingu za karibia kupasuka pasuka namna zinavyoudhika. Watanshaqu al-ardu, na hii ardhi ikiwasikia hawa makafiri wasema kuwa Mwenyezi Mungu ana mtoto, hii ardhi ya karibia kupasuka pasuka. Watakhiru aljibalu hadda, majabali yakisikia watu watangaza kuwa Mungu ana mtoto, majabali yakaribia kuvunjika vunjika. Kwa nini? Andau lirrahmani walada, kwa sababu tu kuna watu wadai kuwa Mwenyezi Mungu ana mtoto. Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, wakati haistahiki Mwenyezi Mungu kuwa na mtoto. Lau si upole wa Mwenyezi Mungu, ingelikuwa leo hakuna hawa wanaotangaza misalaba wakasema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wangelikuwa hawako, kwa sababu lile ni jambo la muudhi Mwenyezi Mungu, haki ya kumuudhi. Lakini angalia upole wa Mwenyezi Mungu, watu wale Mwenyezi Mungu yuwaneemesha, watu hao Mwenyezi Mungu ndo amewapa utajiri, watu hao Mwenyezi Mungu yuwapa afia, watu hao Mwenyezi Mungu yuwapa kila sampuli ya neema, na ila hali watu hao nani wamuudhi Mwenyezi Mungu? Mtume asema inna Allaha rafiqun, Mwenyezi Mungu ni mpole. Angalia masia tu yanayofanyika katika dunia hii, yasemekayo na yasiyosemeka, lakini hakuna wakati tumesikia kwa Mwenyezi Mungu ameteremsha bakora kutoka mbinguni, wala Mwenyezi Mungu ameteremsha kimondo wakati mtu ya muasi Mwenyezi Mungu, kikateremka kimondo cha moto mpaka kikampiga mtu, mtu akateketea. La, inna Allaha rafiqun. Mtume asema yuhibbu rifqa, kama ambavyo Mwenyezi Mungu ni mpole, vile vile Mwenyezi Mungu yupenda upole. Kisha Mtume akasema wa yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala al-unf. Mwenyezi Mungu humpa mtu ambaye ni mpole, kuna mambo humpa, mambo hayo hampi yule ambaye kwamba ana tabia ya kutumia nguvu. Kuna mambo Mwenyezi Mungu humpa mja kwa sababu tu ana sifa ya upole. Mambo haya Mwenyezi Mungu hampi yule ambaye ana tabia ya kutumia nguvu. Mtume Muhammad akamalizia kusema wama la yu'ti ala siwa, na Mwenyezi Mungu humpa mtu mpole mambo ambayo hampi mtu mwingine kabisa. Hii ni ithbati, mama zangu, dada zangu, ya kuwa kama kuna kitu Mwenyezi Mungu yuakipenda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwapenda upole, na ndio Mwenyezi Mungu akampamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na sifa ya upole. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, kwa sababu ya rehma ya Mwenyezi Mungu wewe Muhammad umekuwa mpole, na lau ungelikuwa huna upole, ungelikuwa ni shupavu, moyo wako ungelikuwa mgumu, hawa watu wangelitawanyika, wala hakuna hata mtu mmoja ambaye angelikuwa karibu na wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa ajili hii, ndugu zangu, mama zangu, tujipambeni na hii sifa. Twakubaliana sote, mtu mpole laini ndiye anayependekeza mbele za watu. Mtu mpole ndiye ambaye kwamba tatmainu ilaihi nafsu, mpaka nafsi ya mwanadamu pia hutulia akizungumza na yeye, haswa Yule mtu awe ni mpole na akizungumza na wewe ana ile razanatul aqli, ana akili iliyoiva. Mtu kama yule hupendekeza sana. Lakini sifa ya kwanza ambayo mtu akijipamba nayo hupendekeza ni sifa ya upole. Kabla sijaingia kwenye mifano ya maswahaba, Mtume, chukua mfano huu mdogo ndio ujue kwamba upole hutengeza. Mfano wa Abu Hanifa na mwanafunzi wake. Abu Hanifa ni mmoja katika maimamu wakubwa wa Kiislamu. Alikuwa ni mfanyibiashara, ana duka la kuuza nguo. Katika darsa, wakati akifanya darsa, kuna kijana mmoja maskini sana alikuwa akihudhuria kwenye ile darasa lake, na huyu kijana ameonyesha kwamba akili yake ni mzuri, yale masomo ya Abu Hanifa yuwayashika. Huyu kijana jina lake akijulikana akiitwa Abu Yusuf. Ghafla Abu Hanifa akamkosa kwenye darasa, akiulizia yuko wapi, mbona simuoni Abu Yusuf? Akaambiwa Abu Yusuf amekatazwa na babake kuja darasani. Babake amemwambia aende akitafuta vibarua, akatafute vibarua apeleke nyumbani chochote, manake baba amekuwa mtu mzima. Abu Hanifa akamfuata baba kumuuliza, mbona umemzuia kijana kuja darasani na kijana yuelewa? Baba akamwambia, nyumbani hakuna kitu, mimi ni mtu mzima na yeye ndiye tegemeo letu, kwa hivyo lazima aende akatafute vibarua kila siku alete chochote. Abu Hanifa akamuuliza huyu baba, huyu mtoto akienda akifanya vibarua kwa siku nzima hukuletea shilingi ngapi nyumbani? Akamwambia kila siku huniletea dirhamu 2. Abu Hanifa kwa sababu ni mfanyabiashara akamwambia mzazi, kila siku mimi nikimpa dirhamu 2 akuletee, lakini niachie mtoto nimsomeshe. Baba muhimu wake ni dirhamu 2, muhimu wake si mtoto ile akasome. Maadamu Abu Hanifa amesema atazitoa yeye dirhamu 2, baba akaona sawa. Abu Hanifa akamwambia Abu Yusuf, usikose darasa, kila siku utakuja darasani, ukimaliza darasa dukani kwangu chukua dirhamu 2 pelekee babako. Ikawa hii ndio hali miaka, mpaka Abu Yusuf akawa si mwanafunzi tena, akawa na yeye ni mtu amemakinika katika ilmu, akawa na yeye ni mtu ilmu yake ni bahari. Kwa bahati akawa mgonjwa. Abu Hanifa aliposikia mwanafunzi ni mgonjwa akaenda kumtembelea. Alipofika akamwona mwanafunzi yuko hali mbaya. Abu Hanifa kimawazo ya kibinadamu ilimpitia kwamba labda huyu aonekana yuafa huyu. Abu Hanifa baada ya kumtembelea akatoka huku huku akawa yuwazungumza, asema maskini Abu Yusuf ayuelekea huyu kufa, na huyu ndiye kijana ambaye nilikuwa nikimtarajia mimi nikifa ataketi kwenye darasa, atashika darasa zangu, nimemsomesha kwa bidii nikimtarajia yeye. Leo maskini yuaondoka kijana mdogo barobaro, yuwazungumza njiani na wale walioko na yeye wamsikia Abu Hanifa akizungumza. Lakini Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake amejalia Abu Yusuf baada ya siku 2 amepoa. Abu Yusuf alipopoa ametoka asubuhi, ameshika vitabu vyake yuelekea darasani. Baadhi ya watu waliomsikia Abu Hanifa akizungumza yale maneno wakamuuliza Abu Yusuf, haya vitabu umeangacha uenda wapi? Nenda darasani kwa shekhe. Wale wakamwambia, wewe mvipi? Shekhe ashakukubali wewe. Wewe ulipokuwa mgonjwa shekhe asema alikuwa yukutarajia wewe, yeye akifa ushike darasa zake. Ina maana shekhe mwenyewe amekukubali. Sasa wewe ndakupiga tena goti mbele ya shekhe, wakati wewe mwenyewe hapo ulipo shekhe. Yale maneno yakamwingia Abu Yusuf, kumbe mimi si mwanafunzi tena, mimi sasa shekhe mpaka mwalimu wangu amenikubali, mpaka mwalimu wangu amesema yeye akifa mimi ndiye mwenye kukaa kwenye darasa zake. Sasa mtu mwenye ilmu kama mimi nitakwendaje kumpigia shekhe magoti tena nisome? Akaja msikitini Shekhe lake yuko hapa yuwafanya darasa, yeye akaenda kule kipembe kile, na yeye akatafuta wanafunzi wake akafungua darasa lake. Si kama tuko hadhir, mama zangu. Abu Hanifa atumie njia gani kumregesha mwanafunzi kwake? Ametumia muda mrefu kumfundisha. Mbali na kumfundisha, yeye badala ya kulipwa, yeye ndiye aliyekuwa akitoa dirhamu 2 kila siku, yule mtoto ampelekee babake. Leo mtoto amekuja mwanafunzi, kiburi kimemuingia, ajihisi na yeye amekuwa shekhe, amefungua kikao chake kule, yuwafanya darasa na ana watu wake wawili yuwasomesha. Abu Hanifa alipoona kikao chengine akauliza, ni nani yule? Watu wakamwambia yule mwanafunzi wako Abu Yusuf. Akamwambia, jamani, Abu Yusuf alikuwa shekhe mpaka mfungua darasa na mimi niko hai. Watu wakamwambia naam, kwa sababu wewe ulipokwenda kumtembelea ulisema kadhaa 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 kadhaa. Abu Hanifa akanyamaza, kisha akasema, ya aba Abu Yusuf illa an nuqashshira lahu al-asa. Abu Yusuf ana lazima hili ganda na yeye nimpasulie pia nimpe. Lakini angalia upole Abu Hanifa, ataka amregeshe mwanafunzi karibu. Akamuita mwanafunzi mmoja akamwambia, nenda kwa yule shekhe pale, sikiza darasa yake, ukimaliza muulize swali. Muulize, mwambie kuna mtu alichukua nguo yake ndefu akampelekea fundi aipunguze urefu. Yule fundi baada ya kuipunguza urefu ile nguo akaificha. Mwenye nguo alipokwenda, na ashamlipa pesa zake, mwenye nguo alipokwenda akamwambia, nguo yangu iko wapi? Akamwambia, nguo yako imepotea. Yani yule fundi yeye mwenyewe nguo ameipenda, akamwambia nguo yako imepotea. Afwan, hajamlipa pesa, lakini nguo ishapunguzwa. Amwambie mwenye nguo alipokuja kutaka nguo yake, akamwambia nguo yako imepotea. Sasa muulize swali hili, mwambie, je, huyu mwenye nguo ambaye yuambiwa nguo yake imepotea, yuwafaa kumlipa kwa sababu nguo aliipunguza, au hafai kumlipa? Akijibu akisema yuwafaa kumlipa, mwambie shekhe unkosa. Hivi hivi kwa upe, mwambie shekhe unkosea. Na akikwambia hafai kulipwa yule fundi, mwambie shekhe unkosea. Baada ya hapo, kama baada ya hapo wewe nyamaza tu, kuliko bakia niachie mimi. Yule bwana akaenda akamweleza, mtu anchukua nguo ndefu akampelekea fundi, moja mbili mpaka mwisho, akamwambia. Kisha alipokwenda kutaka kuchukua nguo yake, yule akamwambia nguo impotea. Je, yule fundi kwa sababu kazi alifanya, na mtu akifanya kazi yuwafaa alipwe, je, yuwafaa kulipwa ile pesa waliokubaliana? Abu Yusuf kwa sababu na yeye ni shekhe akamwambia lazima alipe. Ha, mtu amefanya kazi ya kupunguza nguo, hiyo impotea, lazima amlipe pesa. Yule kijana akamwambia unkosea. Abu Yusuf akanyamaza, akamwambia la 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 la, hafai kulipwa kwa sababu nguo impotea. Yule kijana akamwambia umekosea. Abu Yusuf akanyamaza, akafikiria, akamwambia angalia, hili swali si lako, kuna mtu ankutuma wewe uje unijaribu, huwezi ukaniuliza kisha nikikujibu anaambia unkosea. Kuna mtu ankutuma. Nani ankutuma? Akamwambia alinituma ni yule, akamshiria Abu Hanifa. Abu Yusuf akaja polepole mpaka Abu Hanifa, akataka kumsalimia. Abu Hanifa akamwambia la, usisalimie, ushakuwa shekhe mwanangu, mpaka na yeye mfungua darasa. Nataka tu ujue kuwa maswali bado kuna elimu nyingine sijakupa, ile niliyokupa ni kidogo tu, hiyo kidogo ingekuwa na kiburi. Abu Yusuf akaanza kuomba msamaha, nisamehe shekhe langu, nimefanya makosa. Akaomba mpaka Abu Hanifa akamwambia sawa. Akamwambia naomba unifundishe jibu nini? Abu Hanifa akamwambia tutamwangalia huyu, tutaiangalia ile nguo baada ya kutafuta, ikipatikana tutaiangalia.
Ikiwa ameipunguza kwa kipimo cha yule yule aliyeleta nguo, tafsiri yake ni kuwa wakati yuipunguza nia yake ilikuwa ni mzuri, nia ya kuificha ilikuja baada ya kuipunguza, tutamlipa ujira wake. Lakini ikiwa tumeipima ile nguo tukaona kipimo ni chake yeye fundi, tafsiri yake ni kwamba kuanzia yuipunguza ilikuwa lengo lake nini? Ni kuificha ile nguo iwe ni yake, halipwi. Abu Yusuf akamwambia, kuanzia leo mimi ni mwanafunzi mpaka utakapoondoka duniani. Na ni kweli, baada ya hapo Abu Yusuf hakusimama, hakutoa darasa mpaka siku alipomzika mwalimu wake. Ndio Abu Yusuf naye akaketi mahali pa shekhe lake, sasa akawa yuwazungumza mambo ya kielimu. Swali langu mama zangu, lau Abu Hanifa angelitumia ukali angelibregesha? Lau angelimshambulia, we mwanafunzi gani wewe, mkorofi, hata fadhila huna, mimi nimekusomesha, mimi kila siku natoa dirhamu 2 kwa ajili kwenu mule, wewe ni kadhaa, huna fadhila. Akamwambia maneno yote. Abu Yusuf angelisemaje? Mwalimu wangu ameingiwa na uhasidi, na mimi mwalimu wangu yanionea choyo, mwalimu wangu ataka aonekane peke yake, hataki kuonekane kuna mwenzake pia amesoma. Lakini angalia upole wake umemfanya mwanafunzi sio kurudi tu, amerudi akaomba msamaha na akapiga goti mbele ya mwalimu akasoma mpaka mwalimu akaondoka duniani, ndio na yeye akaketi kwenye kiti akawa ni shekhe. Si kama tumeuona upole namna unavyomleta mtu karibu. Basi mama zangu, hii ndio hali ya upole, namna unavyowaregesha watu. Na ndiyo kwa mantiki hii, lau mume na mke katika nyumba watakuwa wapole juu ya watoto wao, watoto wasingelikimbia kwenye majumba, wala watoto wasingelikuwa waaswi katika majumba. Lau viongozi, kila yeyote ambaye ni kiongozi mahali, lau kiongozi akawa mpole katika kile ambacho kwamba yuwakiongoza, atahakikisha kwamba watu wote amewaleta karibu, kwa sababu tabia ya upole, mama zangu, ndiyo tabia inayowaleta watu karibu zaidi, ndiyo tabia ambayo kwamba huwafanya watu wakampenda mtu, tofauti na mtu ambaye ajulikaniwa kwa sifa ya ukali na yujulikaniwa kwa sifa ya kutupatupa maneno, mpaka watu wajua kwamba fulani akikasirika usikae karibu yake, hata simu pia za kupigana simu ya kupigia mtu, lakini mpaka watu wajua kwamba fulani akikasirika lile tonge, kile chakula anachokula lile tonge litakurusha nalo. Taban, mama zangu, tukizungumza masala ya upole hatumaanishi ya kuwa mwanadamu asiwe mkali, la, hatumaanishi mwanadamu asiwe mkali. Mwanadamu hodari ni yule ambaye kila hali yuwaivalia vazi lake, kila jambo yuwaliangalia kwa hali zake. Kuna sehemu ambazo mtu lazima awe mkali, kuna sehemu ambazo mtu lazima awe mpole. Hata Mtume Muhammad alayhi salam, pamoja na kusifiwa na tabia ya upole, Mtume alikuwa ni mpole sana kuliko watu wanavyofikiria. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aweza akaudhiwa haki ya kuudhiwa, na Mtume kimya, hata asimshughulikie mtu. Na mifano ya Mtume alayhi salatu wassalam kuudhiwa katika maneno, kuudhiwa katika vitendo, na Mtume kunyamaza ni mingi. Lakini Mtume Muhammad huyu huyu kuna baadhi ya nyakati alikuwa hakubali, Mtume alikuwa akiwa mkali. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipokwenda kumtembelea rafiki yake Yahudi, yule Yahudi akamtolea makaratasi ya Taurati, sehemu ambazo ameandika maneno ya Nabii Musa, ile Taurati ile. Na Sayyidina Umar akayasoma akayapenda yale maneno, na yeye akayanukulu akayaandika kwake, akaja nayo kwa Mtume Muhammad alayhi salam, akamuonyesha Mtume, ya Rasulullah, nimepita kwa fulani rafiki yangu amenionyesha maneno fulani ambayo ni Taurati yao, nimeyapenda mpaka nimeandika. Hadithi yasema fataghayyara wajhu rasulillah, ghafla uso wa Mtume ukambadilika. Kisha Mtume akamwambia Sayyidina Umar, Amutahawikuna fiha ya ibn al-Khattab, nyinyi mna shaka na hii Qur'ani ambayo nimekuja nayo? Kwa nini kama huna shaka na Qur'ani waenda kwa Mayahudi kutafuta maneno mengine? Amutahawikuna ya ibn al-Khattab, muna shaka nyinyi? Kisha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamwambia Sayyidina Umar, wallahi lau Mwenyezi Mungu atamfufua Nabii Musa leo, Nabii Musa akafufuka leo akatoka kaburini, Mtume akamwambia Nabii Musa, pamoja na kwamba ni mtume, pamoja na kwamba amepewa Taurati, akafufuka leo atakuwa mfuasi wangu, atakuwa ni kama wewe Umar na ni kama Abu Bakri tu, kwa sababu hakuna sheria wakati mimi niko, hakuna utumi wakati mimi niko. Walikuwa mitumi, walikuwa na sheria, kwa sababu mimi sijakuja. Siku mimi nilipokuja, mitumi wote sheria zao khalas, vitabu vyao khalas, utumi wao khalas. Sasa Mtume Muhammad pamoja na kuwa sallallahu alaihi wasallam ni mpole, lakini haina maana ya kuwa hakasiriki. Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa akikasirika. Mtume alipokuwa yuwatembea katika mji wa Makka, akaenda kwenye Alkaaba. Akifika kwenye Alkaaba akawakuta Makoresho wameketi karibu na Alkaaba, wamsengenya Mtume, Muhammad ni kadhaa, Muhammad ni kadhaa. Na Mtume akapita karibu akamsikia, akawasikia wamsengenya, Mtume hakuwajibu. Mtume baada ya kumaliza ibada mwenyewe akaamua kuitufu Alkaaba. Mtume akaitufu Alkaaba mara ya kwanza. Alipowafikiria Mayahudi pale mahali walipo, wakaanza kumzoma Mtume, wengine wamzoma, wengine wamfanyie istihzai, kejeli. Mtume akawaangalia akanyamaza kimya. Kisha Mtume akaitufu Alkaaba mara ya pili. Alipowafikia pale pale kumfanyia istihzai Mtume, wengine mcheka, Mtume hakuwajibu. Mtume akaitufu Alkaaba mara ya tatu. Alipofika pale pale tena wakasimama wakaanza kufanya vile vile istihzai, kejeli. Mtume akaona sasa hapa ilipofika mambo ya mvuka mipaka, hawa upole hauwafai, kinachowafaa hawa nini? Ni ukali. Mtume akaenda mpaka pale walipo. Mtume alipofika akawaambia, laqad ji'tukum bidhabhi, nimekuja kuwachinja. Neno dogo hilo. Mtume anambia nimekuja, laqad ji'tukum bidhabhi, nimekuja kuwachinja. Mtume aliposema nimekuja kuwachinja, watu wote wakosefu wote wa adabu kimya, kwa sababu Mtume katika mji wa Maka alijulikana kwamba ni as-sadiqul amin, ni mkweli na ni mwaminifu. Sasa Mtume aliposema nimekuja kuwachinja, na watu wamjua Mtume kuanzia zalili, hajasema urongo huyu, isije kama mkuja kweli atakutuchinja kweli huyu. Wale wote waliokuwa wakifanya istizai wote kimya, kila mmoja akafunga mdomo. Aliyeweza kuzungumza kati yao alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda basi, sisi hatuja kujua kwamba wewe ni fidhuli, nenda Muhammad, tosha. Kila Mtume usema nimekuja nataka mwachinje. Kila Mtume tafadhali, nenda, tosha. Mtume huyo sallallahu alaihi wasallam akaondoka, hawakumfanyia tena istihzai Mtume. Akaitufu Alkaaba mpaka akamaliza. Watu kila mmoja na adabu yake, hakuna aliyetoa neno, hakuna aliyecheka, kwa sababu Mtume aliwaonyesha ya kwamba upole una mahali pake na vile vile kuna mahali pengine lazima niwe mkali. Huyu ndiye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na hivi ndivyo namna Mtume Muhammad anavyotufundisha katika ya upole. Na zamani mwanadamu anapomuiga Mtume alayhi salatu wassalam katika mambo kama haya ya kuwa mpole na kujua kila jambo kuliweka wakati wa mahali pake, mwanadamu kama huyu lazima atafaulu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio hali namna aliyokuwa nayo. Yule mmoja katika shuara yasema, idha qila hilmun qul falilhilmi mawdhi'un wa hilmu lfata fi ghairi mawdhi'ihi jahlun. Mtu akikwambia kuwa mpole, mwambie upole na mahali pake. Na mtu kufanya upole mahali ambapo utakikaniwa awe mkali, asema jahlun, huo ni ujinga. Kwa ajili hii mama zangu, wakati mwingine mambo katika nyumba ni sisi wenyewe ndio ambao kwamba twayavuruga mambo kama yale. Leo mke atakuwa mpole juu ya mume, hatodhurika kitu. Lao mke ameishi na mume akamjua mume wangu ni mtu ambaye kwamba akikasirika atayasema yote ya duniani, atashambulia, haninulii mkono, lakini atasema hapa mpaka amalize kusema, ndio hasira zake zishuke. Leo yule mke atampa nafasi mume, wakati zimempanda akamwacha akapayuka akamaliza, yule mke atadhurika nini? Na leo mume na yeye amjua mke wake, kwa sababu wako wanawake kama hao, akishakukasirika yuwapika huku yuwateta, akisema chungu, yuko jikoni chungu, yeye yuwasema ameiwa alfajiri, lakini atakuwa yuwapika huku yuwateta, atakwenda sitting room ameasha TV huku yuwateta, atakwenda mahali gani yuwateta, atafanya hivi yuwateta. Yani mtu yuwateta, yani mtu yuwateta hamalizi kuteta. Lau mama kama, lau mume kama huyu alipojua kuwa mke wake hii ndio tabia yake, lau angelimnyamazia angelidhurika nini? Lakini kwa sababu wakati mwingine huwa katika majumba wakosekana upole, ndipo mambo huja akavurugika. Tumalizie Abu Sufyan. Abu Sufyan, upole aliyoufanya ndio uliozuia vita kati ya watu wa Maka wao kwa wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam mabinti zake walikuwa wanne. Mmoja katika mabinti za Mtume ni Zainab. Zainab aliolewa mume akiitwa Abul As. Na mtu akitaka kusoma namna mume na mke walivyopendana, haki ya kupendana, amsome Abul As na amsome binti ya Mtume Zainab. Walioana na walipendana sana kiasi cha kwamba alipokufa Zainab, Abul As hakuweza tena kuishi. Taarikhi yasema kwa mapenzi waliopendana, alipokufa Zainab, Abul As hakumaliza mwaka na yeye akafariki. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam alipotumilizwa, binti yake Zainab alisilimu akamfuata babake. Abul As alibakia katika ukafiri, pamoja na kumheshimu Mtume, pamoja na kuwa hamuudhi Mtume, lakini alibakia katika ukafiri. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hakumwambia binti yake ondoka kwa mume, kwa sababu wakati ule ilikuwa Mtume hajaletewa wahi wa kuharamisha ndoa za watu wa mila mbili. Baadaye Mtume aliletewa wahi, lakini kipindi kile Muislamu aweza akamuoa kafiri, kafiri akamuoa Muislamu. Mtume akamwacha binti yake Zainab aendelee kuishi na Abul As mpaka Mtume akagura akaenda Madina, binti yake amemwacha Maka. Vikasimama vita vya Badri. Katika makafiri waliokwenda kupigana vita vya Badri, mmoja ni Abul As. Abul As ambaye upande wa makafiri yuenda kupigana na Waislamu, ambao kiongozi wa hilo jeshi la Waislamu ni bamkwe wake tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya vita, Abul As ameshikwa mateka, kulipatikana mateka kama 70, ikiwa miongoni mwa hao mateka ni Abul As. Mtume amemteka nani? Amemteka mume wa binti yake tu, lakini ni kafiri. Ametekwa Abbas. Abbasi ni ammi yake Mtume tu, Abbas ibn Abdul Muttalib, na babake Mtume ni Abdullah ibn Abdul Muttalib. Lakini yeye kwa sababu alikuwa ameketi upande wa makafiri, mateka waliposhikwa, ammi yake amemshika mateka na mume wa binti yake mkwewe pia anaishi kwa mateka. Mtume Muhammad akaambia wale makafiri 70 walioshikwa mateka, mtu akitaka kurudi kwao, mtu akitaka kurudi ajikomboe kwa kiwango cha mali, mtu akitoa kiasi hichi tutamwachilia arudi zake Maka. Watu wakaanza kutoa. Ni nani atakayemlipia Abul As? Ni mkewe. Mkewe nani? Ni Zainab binti ya Mtume.
Zainab ametafuta cha kutoa amekosa, atakamkomboe mumewe. Ameangalia kama ni mali, hakuna mali ambayo kwamba labda ataipeleka kwa babake ili mumewe aachiliwe. Zainab alichokuwa nacho ni mkufu wa dhahabu. Mkufu huu asili yake ni wa Mama Khadija. Mama Khadija, mkufu ule mwenyewe alikuwa akimvalia Mtume Muhammad. Binti yake kwa kuwa yuolewa, akauchukua ule mkufu akampa binti yake Zainab. Kwa kuwa Zainab hana cha kutoa, akauchukua mkufu ambao ulikuwa ukivaliwa na mamake kumvalia babake, akautuma huo mkufu Madina. Huo mkufu wangu kwenye mikono ya nani? Waangukia kwenye mkono wa Mtume Muhammad. Na Mtume kwa sababu mkufu ulikuwa ukivaliwa ndani ya nyumba, akiona yuwajua mkufu. Mtume alipoletewa mkufu akaambiwa, Zainab binti yako ametumana huu mkufu ili kumkomboa mumewe. Mtume akiuangalia tayari penzi lake kwa Khadija likarudi bichi kabisa. Mtume akaanza kuhuzunika, haiwezekani mkufu uliovaliwa na mke wangu uende hivi hivi, la. Mtume akaambia maswahaba, huyu mwacheni Abul As. Mtume akamuita akamwambia, mkufu wa binti yangu chukua uregeshe, na tumekuachilia bila ya ndururu, lakini utafanya kitu kimoja. Ukifika Maka namtaka binti yangu, wewe na yeye kuanzia sasa hakuna uhalali tena kuishi pamoja. Namtaka binti yangu aje Madina, msafirishe, niambie kabisa ni siku gani utamsafirisha. Mimi nitatuma watu wangu wawili waje wamchukue karibu na Maka waniletee Madina. Keti na ukafiri wako, niachie binti yangu. Na Abul As akamwambia Mtume, nitatekeleza. Akachukua mkufu akarudi. Wakapanga ile siku ambayo kwamba alimwambia Mtume. Mtume akamtuma Zaid ibn Haritha na sahaba mwingine. Mtume akamwambia, nendeni, mkifika mahali fulani, Mtume akawatajia, kaeni hapo msubiri, nimekubaliana na Abul Asi saa kadhaa karibu na usiku atamtoa binti yangu. Akifika hapo binti yangu mtamchukua, mtaniletea Madina. Abul As alikuwa ni mtu mwaminifu, yani ni mtu kauli yake haipotei. Akamwandaa binti ya Mtume mkewe, lakini hakutoka naye yeye, kwa sababu vita vya Badri makafiri wamekuliwa wengi. Maka katika vita vya Badri, kila nyumba kuna mtu ambaye ameuliwa, kila nyumba isipokuwa nyumba moja tu ya Bani Zuhra, hakuna mtu ambaye aliuliwa. Kila nyumba ilikuwa ina kilio, watu wana machungu na Mtume. Abul As akafikiria, nikimbeba mke wangu natoka naye, watu wakiniona na watu wana machungu na babake, itakuwa ni vita vingine. Akamuita ndugu yake mdogo wake aitwa Kinana, akamwambia, nakupa hii amana, huyu ni mke wangu, ni binti ya Mtume, mchukue uende naye mahali fulani, kuna watu wawili katika masahaba wa Mtume watamchukua wampeleke Madina. Kinana kosa kubwa alilolifanya alipotoka na Zainab binti ya Mtume, hakupita njia za kujificha ficha, amepita njia wazi, watu wote waona. Sasa makafiri kawa ulizana, yani Muhammad amekuja kule Badri akatuulia watu wetu, kisha isitoshe ametumana tena na binti yake arejeshwe Madina. Hapana. Kinana alipotoka mji wa Makka wakamfuata. Katika wao kiongozi alikuwa ni bwana mmoja aitwa Habbar ibn al-Aswad, na mama Zainab siku hiyo ni mjamzito, mimba changa. Yule Habbar ibn al-Aswad alipofika akamvuta mama Zainab, akaanguka chini ya ngamia, akamwaga ujauzito, akaharibu. Tena ikawa mambo anipe nikupe, wamwambia haiwezekani, hawezi Muhammad Zainab kutoka hapa, labda tumuue kama ambavyo babake ametuulia watu. Kinana ana uta, alipoona kwamba mambo yamekuwa makali na ni hodari kuachilia uta, akaketi mahali akamwambia, sasa mwanamume aje, mtu kabla ya kuja nitamdunga na uta. Sasa watu waogopa kumkaribia, yeye hawezi kwenda na Zainab, Na watu hawawezi kukaribia, ametoa uta tayari yuangojea, nani atanikaribia? Abu Sufyan alipokuja akaangalia ile hali akasema, hapa ukali hautosaidia, mtu akikaribia atadungwa na yeye kuondoka hataondoka, hapa kitakachosaidia ni upole. Akampigia ukelele Kinana, akamwambia subiri, usidunge mtu, nataka kuzungumza na wewe. Akaja mpaka karibu yake akamwambia, hawa watu hawana makosa, hawa watu wana uchungu wao. Vita vya Badri vilitokea jana, kila nyumba ina kilio, kila nyumba imepatwa na msiba. Kisha wamchukua binti ya Muhammad, watoka naye mchana, watu waona. Lau huyo binti ya Muhammad ungelitoka na yeye usiku wa manane, nani angelikuona? Na lau ungelimchukua ukatumia njia za kujificha ficha, nani angelikuona? Kwa hivyo wewe la kufanya, mchukue huyu Zainab, rudi naye Maka. Wacha kwanza watu wanyamaze, hili kelele na yowe ambayo limeingia, wacha litulie. Likitulia, mtengeze Zainab, toka na yeye usiku, tumia njia kadha. Akawa mwelekeza njia fulani haina watu, mpaka umfikishe pale mahali unapopataka. Kinana akaridhika, na ndio akamchukua Zainab akarudi naye, akajitayarisha tena, akatoka naye kina Zaid wakamchukua wakampeleka mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lau Abu Sufiani hakutumia upole, natija gani ingelipatikana mahali hapa zaidi ya umwagikaji damu? Upole ndio unaosaidia kila mahali. Abul Asi alisilimu baada ya miaka 6, na Zainab alikataa kuolewa, asema bado matarajio yangu mume wangu atasilimu. Na ni kweli, baada ya miaka 6 Abul Asi akasilimu, akaja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akawarejesha wakaishi kama mume na mke. Zainab akatangulia kufa, kisha Abul Asi na yeye akafa chini ya mwaka, wote wawili wakaenda katika Darul Haqi. Lakini ushahidi wetu ni ule upole ambao Abu Sufiani aliuonyesha, na upole huu ndio ukasaidia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kuudhika akawatangazia masahaba, yoyote atakayemuona Habbaru ibn al-Aswad ambaye amemfanya binti yangu akaharibu ujauzito, yoyote atakayemuona popote amuue, wala hakuna hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Na Habbaru ibn al-Aswad akauliwa katika Fathi Makka kwa sababu ya amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ala kulli hal, mama zangu, kikubwa ambacho tumekumbushana kwa leo ni kwamba upole ukiingia mahali, pale mahali hupambika, pale mahali hutengezeka. Watoto wetu katika majumba tusiishi na wao kwa lugha ya kikoto, tusiishi na wao kwa lugha ya fimbo, tusiishi na wao kwa lugha ya kwamba sikupi. Yule mtoto lazima tujue namna ya kwenda naye. Kuna wakati lazima mtoto akaripiwe, aone kwamba haya mambo ni ya ukali, na kuna wakati lazima mtoto apelekwe kiupole. Na hii hiyo ndio desturi yetu katika maisha yetu, kwa sababu ndio desturi aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atupambe na sifa ya upole. Mwenyezi Mungu ayapambe majumba yetu na upole. Atupambe sisi kina baba na sifa ya upole. Awapambe mama zetu nyinyi na sifa ya upole. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ikiwa tuliyozungumza ni mazuri, ni taufiki itokayo kwa Mwenyezi Mungu, na ikiwa labda kuna kasoro au tumetumia lugha ambayo si nzuri, basi mtatusamehe. Mwenyezi Mungu inshallah atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atukubalie ibada ambazo kwamba tuzifanya katika masiku haya matukufu na katika masiku mengine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.